Na ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu, na ijulikane, na ijulikane kama Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo
Kuwa Mungu,
na ijulikane,
na ijulikane kama
kama upo
Mungu
wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu, na ijulikane, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu.
wa Eliya.
Twende tukaombe toba kwa Mungu, toba kwa Mungu. Omba toba kwa Mungu, jitakase kwa Mungu. Usikae kimya, omba toba kwa Mungu. Omba toba kwa Mungu. Mungu anatamani kusikia maombi ya mwenye haki. Maombi ya mwenye haki kwa Mungu ni manukato, lakini maombi ya mwenye dhambi kwake ni makelele. Kwa hiyo omba toba kwa Mungu, maombi yako yasiwe makelele mbele za Mungu. Mungu anapendezwa na moyo, moyo wa toba, moyo ulionyooka. Mungu anapendezwa na huyo moyo. Omba toba kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, nakushukuru. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu umetupa, wakati wa thamani sana kwenye maisha yetu. Umetupa neema Mungu ya kuiona jioni ya leo. Umetulinda siku nzima ya leo. Umetutunza tangu asubuhi mpaka jioni hii Baba. Tumeendelea kuona uwepo wako Mungu. Baba, umetusaidia. Hatukuwa wakamilifu sana, hatukuwa wema sana, hatukuwa watu wanyofu sana, ila ni neema yako tu ndio iliyofanya mambo yote haya. Baba, tuko mbele zako jioni ya leo na usiku huu Mungu, tunaomba toba kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema na rehema kwa jina la Yesu Kristo. Kama binadamu, Mungu mwenye nguvu, tunajua tunakosea, tunafanya mambo mengi mabaya kwa kujua na kwa kutokujua. Kuna wakati mwingine Mungu tunaukosea kwa maneno yetu, Mungu tunaukosea, tunanena mabaya, Mungu wa majeshi, tunanena maovu, Mungu mwenye nguvu, vinywa vyetu Mungu vinasema mabaya. Ninamkumbuka mtumishi wako Isaya, Mungu mwenye nguvu, Baba mwema, katika ile sura ya 6, Mungu mwenye nguvu, alijiona kwamba ni mwovu sana, kinywa chake kilinena mabaya mengi. Hapo ni wakati ambapo Mungu alikutana na uso wako. Wewe ni Mungu mtakatifu sana, umeketi mahali pa juu palipoinuka. Mungu mwenye nguvu, hakuna ubaya wala uovu unaoweza kustahimili kwa wingi wa utakatifu wako. Tunakutambua wewe Mungu ni mtakatifu. Kwa utakatifu wako Mungu, sisi kama watumishi wako, watoto wako Mungu wa majeshi, hatukustahili kukusogelea. Vinywa vyetu vilikuwa ni vichafu, mioyo yetu imekuwa ni miovu, maisha yetu haikupendeza wewe. Tunaomba uturehemu Baba mwema, tunaomba ututakase kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba utuoshe kwa damu yako ya thamani, ile damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, ukasema yamekwisha. Baba Mungu mwema, ikatutakase usiku wa leo, ikatuoshe kwa jina la Yesu Kristo. Tuko mbele zako Mungu, tunatambua Mungu hata mawazo yetu. Kuna wakati Mungu tuliwaza vibaya, tuliwaza kinyume na neno lako Baba, tulikosea. Tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe. Wewe Mungu umesema hupendezwi na maombi ya wenye dhambi, kwa sababu yanakuwa ni makelele mbele zako. Sisi ni wana wako, ni watoto wako, tunatamani tukuabudu kwa utakatifu wote. Tukuombe wewe Mungu wa majeshi, tulete haja zetu mbele zako kwa utakatifu wote. Tunaomba rehema, tunaomba toba kwa jina la Yesu Kristo. Takasa maisha yetu Mungu, takasa mioyo yetu Mungu wa majeshi. Mioyo yetu imejaa damu, imejaa uovu, Imejaa mabaya, imejaa uchafu. Turehemu kwa jina la Yesu Kristo. Tutakase Mungu mwema, ripa sasa liko poko sana ripaka kwa jina la Yesu. Tunaomba toba Mungu mtakatifu, tunaomba utakase Mungu wa majeshi, tutakase vijana Mungu katika ujana wetu Mungu wa majeshi. Yako mambo mengi tunayafanya mabaya, hatukustahili kuja mbele zako kutaja lolote mbele zako, lakini neema yako tu imeendelea kutustahilisha. Tunaomba uturehemu kama vijana, tunaomba utakase kama vijana. Vijana wote tuko mahali hapa, Mungu mwenye nguvu, tunahitaji neema yako, tunahitaji toba yako, tunahitaji utakaso wako, tunahitaji utuoshe kwa damu yako ya thamani. Kama vijana, Mungu mwenye nguvu, tunaomba utakase Mungu mwema, tunaomba utuoshe Mungu mtakatifu, tunaomba Mungu wa majeshi, njoo kama ni kweli Mungu wa majeshi, tulifanya mabaya, tuliwaza vibaya, tulienenda vibaya, lakini Mungu usiku wa leo tumetambua makosa yetu, tumekuja mbele zako, tunaomba toba kwa jina la Yesu Kristo. Tunamkumbuka yule mwana mpotevu aliyekurudia akasema amekosa, Mungu kamsamehe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu umejaa neema nyingi na rehema nyingi, unaweza kututakasa Baba, hakuna linalokushinda Mungu mwenye nguvu. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, wewe Mungu unaweza kuzitakasa na kuziosha kwa damu yako ya thamani. Mungu, zikawa nyeupe kama theluji kwa jina la Yesu Kristo, zikawa nyeupe kama bendera kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba utakase Mungu wa majeshi, tutakase vijana wote Mungu, hata vijana ambao hawajafika Mungu mahali hapa. Tunajua Mungu mwenye nguvu, wengine hawajafika Mungu wa majeshi wakiwa sababu maalum, lakini wengine Mungu mwenye nguvu hawakuwa sababu yoyote. Mungu wa majeshi, Mungu mtakatifu, tunaomba toba kwa ajili yao kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba utakase, usituhesabie hukumu, usituhesabie hukumu Mungu wa majeshi. Tunajua Mungu wewe ni mtakatifu sana, wewe ni mtakatifu sana, wewe ni mtakatifu sana, huchanganywi na uovu wowote na ubaya wowote. Kwa jina la Yesu tutakase, turehemu, tuoshe kwa jina la Yesu Kristo. Tutakase Mungu wa majeshi, watakase viongozi Baba mwema, viongozi wa CS Baba, ni viongozi ambao wameshikilia vijana, wanatuongoza Mungu. Watakase kwa jina la Yesu Kristo, watakase kwa jina la Yesu Kristo, waoshe kwa damu yako ya thamani. Watakase Mungu mtakatifu, watakase Mungu uliyekuwa mwema, watakase kwa damu yako ya thamani, watakase viongozi wetu. Tunamwombea mwenyekiti, tunamwombea katibu, tunawaombea viongozi wa vijana, mweka hazina wote kama kamati, tunawaombea kwa jina la Yesu. Tunaomba toba kwa ajili yao, tunaomba toba kwa ajili yao, tunaomba neema kwa ajili yao. Kama kuna mahali ya kufanya vizuri, walifanya kwa ulegevu, walifanya Mungu kwa ulegevu, Baba tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mnawafanya kwa viongozi wetu, Mungu wa majeshi, watuongoze kama vijana. Mungu mwenye nguvu, tunajua vita kubwa waliokuwa nayo. Kuna wakati shetani wanampiga viongozi ili kondoo atawanyike. Baba, tunaomba toba kwa ajili yao, tunaomba toba kwa ajili yao kwa jina la Yesu Kristo. Toba kwa ajili ya viongozi wetu, toba kwa ajili ya viongozi wetu. Omba toba kwa ajili ya viongozi wetu. Tuombee toba viongozi, tuombee toba kama viongozi, tuombee toba kama viongozi. Wao ni viongozi wanaotuombea, viongozi wanaotuongoza. Kuna wakati vile wafanya zaidi kuliko sisi. Kwa jina la Yesu tuombe toba, tuombe neema, tuombe neema. Mungu anapotaka kufanya kitu huwa anaangalia viongozi, huwa anaangalia viongozi, huwa anaangalia viongozi. Tuombe toba kwa viongozi, tuombe neema kwa viongozi, tuombe toba kwa viongozi, tuombe neema kwa viongozi. Inahusu viongozi wote. Tunao viongozi wa section, tuombe toba na viongozi wa section, ni viongozi wa vijana, ni viongozi wetu. Kuna mambo makubwa Mungu atamani kufanya. Mungu akitaka kufanya kitu huwa anatumia viongozi, viongozi wanaobeba maono.
Kuna wakati wanashindwa kuelewa maono makubwa ya CND kwa sababu tu kukaa vizuri na Mungu. Kuna maeneo labda hakukaa vizuri, tuombe toba kwa ajili yao, ili Mungu akitaka kushusha vitu vikubwa kwa ajili yetu wakawe tayari kuvipokea na kuvitendea kazi kwa jina la Yesu. Ninaomba toba Mungu, naomba toba kwa ajili ya mkurugenzi wetu. Tunajua Mungu wa majeshi yako maono makubwa anayo kwa ajili ya CND section, yako maono makubwa anayo weka hazina ile kamati yote ya viongozi section, tunawaombea kwa jina la Yesu. Tunawaombea Mungu mwenye nguvu, tunaomba toba, tunaomba neema, tunaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua ni binadamu, kuna mazingira ya kufanya vizuri, labda walifanya kwa ulegevu, labda hawakutii sauti ya Mungu, labda hawakufanya kwa ukamilifu. Tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa neema nyingi na rehema, unaweza kusamehe, unaweza kutakasa, unaweza kutuosha. Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako Mungu wakati huu Baba, hata wakati ambao tunaenda kuleta mahitaji yetu mbele zako, tunajua Mungu wa majeshi, tunao ujasiri kwa sababu Mungu wa majeshi, mioyo yetu imetakaswa, tumekuwa wapya tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu umesema unasahau kabisa, wala uyakumbuki yale ya zamani. Kwa jina la Yesu, yale mabaya tuliyofanya, tuliyoyanena, tuliyoyawaza, wewe tunajua utayakumbuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa Mungu usamehe. Asante kwa Mungu umeturehemu. Asante kwa Mungu umetuosha kwa damu yako ya thamani. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tunakuinua Mungu mtakatifu, tunakutukuza kwa ukuu wako. Asante kwa Mungu umefanya kwa jina la Yesu Kristo. Hata wakati ambao Mungu wa majeshi tunaleta mahitaji yetu Mungu mwenye nguvu, tunapoenda kuombea Mungu wa majeshi kwa habari ya sikukuu yetu ya vijana. Tazama Mungu mwenye nguvu, tunayo sikukuu ya vijana section. Mungu mwenye nguvu, yako maandalizi ambayo tunayafanya kama kanisa. Mungu mwenye nguvu, tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufanya ibada ya vijana kwa jina la Yesu. Tunaileta mbele zako Mungu mwenye nguvu, tunainua kwa jina la Yesu Kristo. Tunaiombea ibada Mungu wa majeshi, tunayaleta hata maandalizi yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yako maandalizi tunayo Mungu mwenye nguvu kama kanisa mahali hapa New Jerusalem, yako mambo makubwa tamani tufanye kwa jina la Yesu. Tunatamani tukawe na sikukuu ya utukufu, sikukuu ambayo Mungu wa majeshi tutakuona wewe ukishuka ukitumia vijana kwa utakatifu wote. Mungu mwenye nguvu, tunatamani tukuone mahali hapa Mungu wa majeshi, kwenye ile sherehe Mungu aonekane. Tunayaleta maandalizi yote mikononi mwako, tunayainua kwa jina la Yesu Kristo, tunayaleta kwa jina la Yesu Kristo, tunayaleta kwa jina la Yesu Kristo, tunayaleta maandalizi yote Mungu mwenye nguvu. Tazama Mungu wa majeshi, huko muda mchache umebaki kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye huzuii na muda, huzuii na muda, huzuii na muda, unaweza kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, tunayaleta maandalizi yote Mungu, tunayainua mbele zako Mungu wa majeshi, tukiwainua vijana Mungu mwenye nguvu, vijana wote Mungu wa majeshi, Mungu mtakatifu, ile ni ibada kamili ambayo Mungu wa majeshi tunatamani Mungu tuwakuone, ukaonekane kwenye ile ibada, ukadhihirike kwenye ile ibada kwa namna ya tofauti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaleta maandalizi yote, tunawainua vijana wote, tunawaleta mikononi mwako. Tunatamani Mungu mwenye nguvu, kila kijana akashiriki ukamilifu, akashiriki ukamilifu, akashiriki ukamilifu. Tunamuinua kila kijana mahali hapa, asiwepo kijana Mungu mwenye nguvu wa kushindwa kuwepo kwenye maandalizi, wa kushindwa kujitoa, wa kushindwa kutoa muda wake, wa kushindwa kutoa fedha zake kwa ajili ya maandalizi.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaombea vijana wote Mungu, tunaombea kwa jina la Yesu Kristo. Tunapanda moyo wa kujitoa, tunapanda moyo wa utumishi, tunapanda roho ya kutumika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moyo wa utumishi tunaupanda kwa vijana, tunaupanda kwa vijana, tunaupanda kwa vijana. Moyo wa kujitoa tunaupanda kwa vijana, tunaupanda kwa vijana, kwa mamlaka ya jina la Kristo. Mungu mtakatifu, yupo shetani ambaye kazi yake Mungu ni kuondoa moyo, ni kuondoa moyo, ni kuzuia kwa jina la Yesu, kuweka vikwazo mbalimbali. Kwa Yesu Kristo imeandikwa kwamba Mungu wa majeshi, tumpinge shetani naye atatukimbia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunampinga shetani na kazi zake zote, kila vizuizi ambayo umeviweka tunavipinga kwa jina la Yesu, tunavipinga kwa jina la Yesu. Hebu nenda kakemee, pinga nguvu za giza, pinga nguvu za shetani, pinga vikwazo mbalimbali, kila vikwazo, kila vizuizi ambayo shetani amevipanga kuvileta, kuvitoa ili kuzuia sherehe ishinde kufanikiwa. Mamlaka ya jina la Yesu tunavikataa, tunaving'oa, tunavipiga kwa jina la Yesu. Vizuizi vya giza, roho za upinzani tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu, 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 kataa kwa jina la Yesu. Kataa vikwazo, kataa vikwazo, kataa vizuizi, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Kila vizuizi, kila vikwazo ambavyo vimekaa mbele yetu ili kutuzuia, ili kuzuia kuondoa leo utumishi, kuondoa leo ya kujitoa, kwa jina la Yesu tunavikoa, tunavipiga, tunaviharibu, tunaviteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toza vizuizi, toza vizuizi, vizuizi mbalimbali. Kuna wakati shetani atazuia uchumi wetu, atazuia uchumi wetu ili tushindwe kujitoa kwa pesa. Lipa saka, liko sanda, lipa saka, saka saka, lipa saka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi ambacho shetani kapanga kukileta ili kuzuia maisha yetu, kuzuia uchumi, kuzuia biashara, kuzuia kazi, kuzuia pesa, kufunga milango ya pesa, kwa jina tunamkataa, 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 tunampiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anaweza kaita matatizo mbalimbali, matatizo mbalimbali, magonjwa, ili azuie taarifa mbaya, taarifa mbaya, tunazipinga, tunalipinga, tunalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ubaya ulioandaliwa ili kutuzuia tushinde kumtumikia Mungu, kwa jina la Yesu tunaukataa, tunaukataa, tunaukataa kwa jina la Yesu. Mishale yote ya giza, mishale ya shetani iliyotegwa ili kutuzuia, ili kuzuia tushinde kufanikiwa kwenye maisha yetu, kwenye sherehe, kwa jina la Yesu, kwenye maandalizi ya ibada, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa jina la Yesu. Vipingamizi mbalimbali, vizuizi mbalimbali havina mamlaka, havina mamlaka, tunavikataa kwa jina la Yesu. Neema yako Mungu ikatawale, uwepo wako Mungu atuguse. Tunatamani Mungu wa majeshi, tuwakutumikie Mungu wa majeshi. Tunawainua vijana wote, tunawaleta mbele zako Mungu, nguvu zako zikae juu yao, uwepo ukatufunike, neema yako tufunike kwa jina la Yesu Kristo. Tukajitoe Mungu mwenye nguvu, tutoe muda wetu, tutoe muda wetu. Kuna wakati ambao shetani atazuia muda, ataleta majukumu mbalimbali yatuzuie kwa Yesu. Ratiba za kipepo tunazikataa, tunazipinga, tunaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ratiba ambayo Mungu imejipanga kujiinua, imejipanga kujiinua ili kuleta kwa Jina la Yesu. Mungu naikataa, Mungu naikataa, Mungu nakataa. Tunaita neema yako ikatawale, uwepo ukashuke, nguvu zako zikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo. Baba tunakuhitaji, Baba tunakuhitaji. Maandalizi yote Mungu tunayaleta mbele zako, tunayaleta mbele zako Mungu mwenye nguvu. Yako maandalizi ya nyimbo, maandalizi mbalimbali, kwaya mbalimbali, nyimbo mbalimbali, maigizo, Mungu yote hayo tunayaleta mbele zako. Tunatamani Mungu yakafanyike kwa utakatifu wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Visiwepo vipingamizi vyovyote, visiwepo vikwazo vyovyote, kwa jina la Yesu. Kila kikwazo tunakikataa, tunakizuia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba neema yako ikatawale, uwepo wako kashuke, nguvu zako zikadhihirike. Wewe kajidhihirishe Mungu wetu, wewe kaonekane mwenyewe, kaonekane mwenyewe, kashuke mwenyewe, katawale mwenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Mungu wa majeshi, tunainua pia Mungu, hata Mungu wa majeshi, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, maandalizi pia ya ununuzi wa zawadi. Tazama Mungu wa majeshi, tunao mpango Mungu wa kununua jenereta la kanisa, tunaleta mikononi mwako. Hili ni ombi la vijana, tunatamani tukafanikiwe, tunatamani tukafanikiwe. Mungu tuwezeshe kama vijana Mungu, tukafanikiwe Mungu, kwa habari ya ununuzi wa jenereta. Tunaileta mikononi mwako, tunalibeba Mungu wa majeshi. Wewe Mungu umesema ombeni nanyi mtapewa, kama watoto wako tunalileta ili Mungu, hii ni hitaji letu, ni hitaji la kanisa, ni hitaji la vijana, ni hitaji la kanisa, ni hitaji la vijana. Tunalileta mikononi mwako, tunalileta mikononi mwako, tunalileta mikononi mwako. Baba, kaonekane wewe, kadhihirike wewe, kadhihirike, kaonekane Mungu mtakatifu, kaonekane Mungu wa majeshi, kaonekane Mungu mwenye nguvu, kaonekane Mungu mwenye mamlaka, kaonekane Mungu mwenye nguvu, kaonekane Mungu wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaliinua hitaji la ununuzi jenereta kwa jina la Yesu. Tunajua Mungu mwenye nguvu, uko upinzani mkubwa, shetani hatamani tufanikiwe kwa sababu anajua uko utukufu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakataa kila ila ya shetani, tunazikataa kwa jina la Yesu. Ziko ila ya shetani, vipingamizi vya shetani, roho za uzito, roho za uzito, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunazikataa roho zote hizo, tunazikataa kwa jina la Yesu. Kila uzito, kila uzito, ugumu wa kujitoa kwa jina la Yesu tunaukataa, tunauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaombea Mungu mwenye nguvu, huu mchakato ukafanikiwe, huu mchakato ukafanikiwe, tukanunue tena kanisa kwa jina la Yesu, na kupitia ile leta vijana wakabarikiwe, vijana wakainuliwe. Yako mambo mengi hayawezi kufanikiwa kwa sababu tumefungwa, tumefungwa katika eneo la utoaji, tumefungwa katika eneo la utoaji. Yako mambo hayawezi kufanikiwa kwa sababu tumefungwa kwenye eneo la utoaji. Kwa jina la Yesu, kupitia leta, yako mambo yatafunguliwa, iko milango itafunguka, yako madirisha yatafunguka, iko njia itafunguka kupitia unalolileta. Yako mambo yatatengenezeka. Ipa sata, iko sanda, ipa sata, iko sita, ikapata, iko sanda, ipakata, iko sanda, ipakatata, iko sanda, ipakata. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunauleta huu mchakato mbele zako, tunauinua kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, kila kikwazo, kila kikwazo, kila kikwazo Roho za kukatisha tamaa, roho za kukatisha tamaa tunazikataa Mungu, tunazikataa Mungu kwa jina la Yesu. Tupe moyo wa kujitoa, tukatoe fedha kwa ajili ya jenereta, tukatoe Mungu, tukatoe Mungu wa majeshi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunawainua vijana wote Mungu wa majeshi kwa jina la Yesu, tunawaleta mbele zako Mungu mtakatifu. Kama shetani ametufunga katika hili eneo, Mungu wa majeshi, huu ni mchana ambao Mungu umetupa. Watamani kutufungua, watamani kutuvusha, watamani kutuvusha, lakini hatuwezi kuvuka mpaka tutakapofunguliwa kwenye eneo la utoaji. Hatuwezi kuvuka mpaka tutakapofunguliwa kwenye eneo la utoaji. Kwapa kwasatapa lipakasanda rikofasata rikosinda lipakasata lipasanda rikokasa lipakasanda likapatata rikopokosa sanda rikosita lakopa rikosanda likapasanda rikopokosita likapan rikokosata lipan lapakasita rikosata rikosan lipokosa. Kuna mahali Mungu atamani kutupeleka, kuna mazingira Mungu atamani kutuvusha, kuna mahali Mungu atamani tufike, lakini hatuwezi kufika, hatuwezi kufika kama hatutafunguliwa kwenye eneo la utoaji. Huu ni mchana ambao Mungu ametupa kwa jina la Yesu. Shetani anajua kwamba tukivuka hapa tutafika mbali kwa jina la Yesu. Mungu tusaidie, tuwezeshe vijana, tuwezeshe vijana. Kizuizi kwenye kujitoa kwa jina la Yesu, kila kizuizi, kila kizuizi mbele yetu Mungu wa majeshi, ule moyo mgumu Mungu mwenye nguvu lipa kata. Tunakujua Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu ambaye, Mungu wa majeshi, uliulainisha lipa kasanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu walikuwa na mioyo migumu sana. Yuko mtu anaitwa Sauli, alikuwa na moyo mgumu sana, lakini Mungu ulipomtokea kwa jina la Yesu ukambadilisha akaitwa Paulo kwa jina la Yesu Kristo. Ule moyo mgumu uliondoka kwa jina la Yesu, ukamuokoa. Lakini Mungu wa majeshi, yuko mtu mwingine alikuwa na moyo mgumu, Farao, kwa jina la Yesu Kristo uliondoa moyo mgumu kwake kwa kumuua kwa jina la Yesu. Sauli aliuisha akaitwa Paulo, lakini Farao jina lake liliisha kwa kuitwa moyo mgumu. Mungu mwenye nguvu, unaweza kufanya. Sisi ni watoto wako, badilisha mioyo yetu, tutengeneze Mungu wa majeshi, turekebishe Mungu mwenye nguvu, tufanye kama Sauli, tukaite Paulo, tusiwe Farao. Lipa sata likopokanda. Siku ya leo Mungu atamani turekebike. Usiku wa leo Mungu atamani, usiku wa leo Mungu atamani tutengeneze vijana. Usiku wa leo Mungu atamani tutengeneze vijana. Usiku wa leo tamani kutengenezwa. Usiku wa leo tamani kutengenezwa. Lipa kasata likopo. Siku wa leo tamani, tamani kubadilishwa, tamani kubadilishwa, tamani kubadilishwa, tamani kubadilishwa, tamani kubadilishwa, tamani kubadilishwa kwa utukufu wa Mungu. Tamani kubadilishwa, tusikaze. Lipa kasata liko sanda lipa katanda kwa papasata, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tusaidie vijana. Kuna mahali Mungu utamani tufike, kuna mazingira tamani tuingie, kuna njia tamani tuzipitie. Tumeshindwa kwa sababu tumekuwa na mioyo migumu, ile mioyo isiyoshaurika, mioyo isiyobadilika, mioyo isiyotengenezeka. La papasata liko shinda kwa jina la Yesu. Siku ya leo Mungu nakuhitaji, tupo tayari kubadilika, tupo tayari kutii sauti yako, tupo tayari kutembea katika njia zako, tupo tayari Mungu mtakatifu. Tusaidie Mungu, tuwezeshe Mungu wa majeshi kwenye ununuzi wa jenereta kama CS. Hii jukumu tulopewa tufanye. Mungu wa majeshi, tunajua Mungu wa majeshi, kuhani wetu Mungu anapokea maelekezo kutoka kwako. Ni wewe ulisema naye kwa jina la Yesu. Mungu uliyesema na Musa, Ni yule yule uliyesema na mchungaji wetu, Mungu uliyesema na Eliya, Mungu uliyesema na Yoshua, ni yule yule. Lipa kasaka lipa ta liko sanda. Hata leo pia unasema na maisha yetu, hata leo pia Mungu mwenye nguvu unasema na viongozi wetu, hata leo pia Mungu unasema la papa kwa ajili yetu. Mungu mtakatifu, tukusaidie likapa, tuwezeshe Mungu mwenye nguvu, tusaidie Mungu mtakatifu, tuwezeshe Mungu mwema, ile mioyo migumu kwa jina la Yesu tunaiondoa, mioyo ya jiwe tunaing'oa, tunapanda moyo wa nyama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapanda moyo wa nyama kwa jina la Yesu. Tunang'oa moyo wa jiwe kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ule moyo wa jiwe, moyo wa jiwe, moyo wa jiwe, moyo wa jiwe tunaung'oa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Popote pale ambapo Mungu tumefungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote ambapo tumefungwa kwa jina la Yesu, tunajitoa kwenye vifungo, tunajitoa kwenye vifungo, tunajitoa kwenye vifungo, tunajitoa kwenye vifungo, tunajitoa, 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 tunajitoa kwa jina la Yesu. Hebu jitoe. Kama kuna mahali popote una udhaifu, umefungwa, unajijua mwenyewe, jitoe kwenye kifungo hicho, jitoe, unajijua kwa jina la Yesu. Kifungo chochote kile tukamata kimetunyima tushindwe kumtumikia Mungu, kwa jina la Yesu tunajitoa kwenye vifungo, tunajitoa kwenye vifungo, tunajitoa, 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 tunajitoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote ambapo tumefungwa, popote ambapo tumekamatwa, wengine Mungu tumeshindwa kutumikia kwa sababu kiko kifungo cha magonjwa kimetufunga, tumeteswa, tumeshindwa kujitoa, tumeshindwa kufunga, tumeshindwa lapa kata kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, kila kifungo, kila ngome, kila kuta uliyetengenezwa, uliyejengwa, uliotuzuia, kwa jina la Yesu tunabomoa kila kuta, kila kifungo, kila kifungo mbele yetu tunakibomoa kwa jina la Yesu. Kuna wakati Mungu tunatamani kutumikia, lakini tunashindwa. Viko vitu vimetukamata, viko vifungo vimetukamata, kuna mahali tumekamatwa kwa jina la Yesu. Wengine Mungu ni mahusiano yametutesa kwa jina la Yesu Kristo. Wengine Mungu ni mahusiano yametutesa, wengine Mungu ni mahusiano yametutesa, yametufunga, yametufunga. Tumeshindwa kupokea mambo ya kimungu, tumeshindwa kutimiza makusudi yako. Mahusiano yametufunga kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo tunakikata, tunakikata kwa jina la Yesu, tunakikata kwa jina la Yesu, tunakakata kwa jina la Yesu. Kifungo cha giza, roho za uchawi, roho za uganga, roho za kuzimu, kwa jina la Yesu, popote zilipotukamata, zilipotufunga, zilipotuzuia, tunavipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote tulipofungwa, tulipokamatwa, kutuzuia Mungu wa majeshi tushindwe kutumika, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, vizuizi vyovyote vile tunavikata, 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 tunakata vizuizi vya giza, vizuizi vya shetani, vizuizi vya kuzimu, vizuizi vya kipepo. Mungu tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamani Mungu tuwe huru, tukutumikie kwa uhuru, tujitoe kwa jina la Yesu, tutoe maisha yetu, tutoe miili yetu, tutoe fedha zetu kwa ajili ya kazi yako kwa jina la La Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuhitaji, tuguse Mungu wa majeshi, tuguse vijana. Tunawainua vijana mbele zako Mungu wa majeshi, tunawaleta mbele zako Mungu mtakatifu, kama vijana Mungu mwenye nguvu, hata wakati huu ambao tunajiandaa kwa ajili ya sherehe, tunajua Mungu mtakatifu, yako mengi yanaendelea, yametukosesha hata muda wa kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Wewe Mungu unajua, lakini usiku wa leo tuko mbele zako, tunakuhitaji wewe, tunahitaji neema yako, tunahitaji mkono wako kahusike, kahusike Mungu mtakatifu, kaonekane mwenyewe, kadhihirike kwa jina la Yesu. Neema yako ikatufunike, nguvu zako zikatuguse kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Mungu wa majeshi, ukadhihirike mwenyewe, ukaonekane mwenyewe, ukaonekane mwenyewe, ukaonekane mwenyewe, ukaonekane mwenyewe. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wa majeshi, tunaleta yote mikononi mwako, tunaleta yote mikononi mwako kwa jina la Yesu. Tazama Mungu wa majeshi, hata kwenye maandalizi ya sherehe ya vijana kwa jina la Yesu, yako maandalizi ya nyimbo, maandalizi ya zawadi, nje ya nunua jenereta, iko zawadi ya mchungaji kwa jina la Yesu. Inahitaji fedha, inahitaji fedha. Mungu wa majeshi, yote tunaleta mbele zako, yote tunaleta mbele zako Baba, tunakuhitaji wewe, ukafungue milango ya fedha. Umesema kwamba Mungu wa majeshi, fedha na dhahabu zote ni vyako kwa jina la Yesu. Pia umesema unatikisa mbingu na ardhi, ule utajiri ambao mataifa utamani utakuja kuwa kwetu. Nasi Mungu usiku wa leo tunatikisa kazi, tunatikisa kwa jina la Yesu, tunatikisa ardhi, tunatikisa mbingu, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tunatikisa kwa jina la Yesu. Fungua milango kwa vijana, fungua milango kwa vijana, fungua milango kwa vijana, fungua milango kwa vijana, fungua milango kwa vijana. Wako vijana watamani Mungu wa majeshi kujikwamua kiuchumi, lakini yako mahangaiko dunia amewafunga. Milango imefungwa, milango ya fedha, milango ya kazi, milango ya biashara, milango kwa jina la Yesu lipakata, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Popote ambapo shetani kazuia, shetani kazuia, kazuia uchumi wa vijana, kazuia maisha ya vijana, kazuia kazi zao, kazuia biashara zao, kazuia fedha, kwa jina la Yesu tunafungua, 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 tunafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yuko shetani alaye, yuko shetani alaye, yule alaye usiku wa leo tunampiga, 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 tunampiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za uchawi, roho za giza, madhabahu za ukoo, madhabahu za kifamilia, madhabahu kwa jina la Yesu tunazipiga, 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 tunazipiga usiku wa leo. Kila madhabahu, kila kifungo, kuta, kila kizuizi kwa jina la Yesu, hakina mamlaka, hakina mamlaka usiku wa leo, hakina mamlaka usiku wa leo. Tunajiweka mipaka, tunajiweka huru. Tufungue Mungu, fungua watoto, fungua vijana, fungua mabinti, fungua lepa, fungua kwa jina la Yesu, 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 fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulipofungwa tunajifungua, tunajitoa, tunajitoa, tunajitoa huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji. Gusa maisha ya vijana kwa jina la Yesu, gusa kwa jina la Yesu. Wako vijana wanajishughulisha kazi mbalimbali kwa ajili ya kuingiza fedha, mambo hayaendi, yamekuwa ni magumu. Usiku.
Leo tunainua kazi zao, tunazileta mbele zako. Kazi za mikono yao, kazi za mikono yao tunazileta mbele zako. Fungua kiuchumi, wafungue kwa Yesu. Wawezeshe Mungu wa majeshi, wawezeshe Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako ikashuke, nguvu zako zikadhihirike, uwepo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote ambapo tumekamatwa, popote ambapo tumefungwa, popote ambapo tumefungwa, tunafungua, tunakata minyororo, kila minyororo tushikilia, vifungo, kila vifungo vilivyotufunga tunajikata, tunakata kwa jina la Yesu. Kila vifungo tunakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakati mwingine viko vifungo vyetufunga, vifungo vya uchungu. Wakati mwingine viko vifungo vya uchungu vimetufunga, vimetuzuia tushindwe kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa maisha ya kawaida kuna wakati imefunga vifungo vya uchungu, kwa vifungo vya uchungu vimetufunga, vimetufunga, vimezuia mafanikio yetu. Uchungu, achilia uchungu, achilia msamaha. Kama kuna mahali uliteswa, uliumizwa, kuna watu walikuumiza, kuna watu walikutesa, hiko ni kifungo pia. Achilia usiku wa leo, samehe usiku wa leo, achilia ili uvuke, achilia ili uvuke, achilia ili uvuke. Uchungu, Roho Mtakatifu ananiambia wakati mwingine vifungo vya uchungu, vifungo vya uchungu. Kuna wakati tulitakiwa tufanikiwe, tuvuke. Tumewahifadhi watu, tumewahifadhi watu kwa jina la Yesu. Achilia vifungo vya ufungo, achilia, ondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa uchungu. Kama kuna mtu ulimshikilia, kama kuna mtu ulimshikilia, aliwahi kukuumiza, aliwahi kuumiza, usiku wa leo achilia, achilia, usiku wa leo achilia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchungu nawe ni vifungo, uchungu nawe ni vifungo, kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Baba, tunakuhitaji, kaonekane Mungu mtakatifu, kaonekane Mungu wa majeshi, kaonekane Mungu mkuu. Baba Mungu wa majeshi, tunatangaza msamaha, tunatangaza usiku wa leo, tunatangaza usiku wa leo, wote tuliowakosea, wote waliotukosea, tunawatangazia msamaha pia. Mungu mtakatifu, tunatamani kusikia maneno yako, kukusikia wewe, kukutumikia wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako, neema yako, uwepo wako ukatuongoze kwa ajili ya Kristo. Mungu mtakatifu, tunaleta Mungu wa majeshi, Mungu mtakatifu, mahitaji yote Mungu, hata mahudhurio ya ibada tunaleta mikononi mwako Mungu mwenye nguvu. Tunajua Mungu mtakatifu, ile ibada ya vijana, Mungu mwenye nguvu, tunatamani kana watu wengi, tunaleta mahudhurio, tunaleta mbele zako Mungu mwenye nguvu. Tunaombea vijana wote Mungu wakafike kwa uaminifu, wakawe ni wengi, asiwepo kukosa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mtakatifu, kadhihirike Mungu mwenye nguvu, kaonekane Mungu wa majeshi, kaonekane Mungu mwenye nguvu, kaonekane Mungu mwenye mamlaka, kaonekane Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mwenye nguvu, tunakuhitaji, tunakuhitaji Mungu mtakatifu, kaonekane Mungu, kadhihirike Baba, kadhihirike mwenyewe. Kama vijana tamani tukuone, tunatamani tukuone Mungu mwenye nguvu. Yako mambo mengi tamani kuyafanya, kuna mahali tamani tufike, kuna mazingira tamani tufike, lakini peke yetu hatuwezi. Tunakuhitaji Mungu mwenye nguvu, tunakuhitaji Baba. Kanisa Mungu linatuhitaji vijana, Yako mambo tunatamani tufanikiwe, yako mambo kanisa tunatamani tufanye, lakini Mungu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu, tunakuhitaji wewe, tunahitaji neema yako. Vijana tunakuhitaji, kanisa tunakuhitaji, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru, sante pia Mungu, hata kwa ajili Mungu mwenye nguvu ya huduma zote tutakazozifanya kwa sherehe za vijana, kwaya, maigizo, nyimbo mbalimbali, kwa jina la Yesu, maandalizi yote yote tunaleta mikononi mwako Mungu. Tunatamani Mungu wa majeshi, katika maandalizi yote tutakayofanya, wewe ukaonekane, wewe ukainuliwe na likafanyike kwa ajili ya utukufu wako. Mungu anatamani tukuone kwa jina la Yesu. Ununuzi wa zawadi, yote hayo tunaweka mikononi mwako, wewe ukadhihirike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawaleta vijana wote mikononi mwako Mungu, tukashiriki kwa umoja, tukae wamoja kwa jina la Yesu, tukae wamoja kwa jina la Yesu. Roho za matengano tunazikataa katika hiki kipindi. Shetani ataweza kuleta roho za matengano, ataleta roho za matengano, roho za mafarakano, tunazikataa. Tunaomba roho ya umoja kwa jina la Yesu. Tusaidie Mungu, tukae wamoja, tukashikamane kwa pamoja kwa ajili ya kazi yako. Tunajua Mungu mwenye nguvu, kuna mahali tupeleka, kuna mazingira kuvusha. Mungu nakushukuru, sante kwa wema wako, sante kwa ukuu wako. Hata katika muda huu Mungu wa majeshi, tunayaleta mahitaji yetu binafsi mbele zako Mungu mwenye nguvu, kama vijana, kama watoto wako, kama wana wako, yako mahitaji mengi tunayo Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, usiku wa leo Mungu wa majeshi, tunasimama kwa niaba ya vijana wote, tunawaleta mikononi mwako Mungu wa majeshi. Wako vijana wanapitia mazingira magumu kwenye uchumi, wengine Mungu anahitaji kazi, milango ya kazi imefungwa. Wengine Mungu anahitaji fedha, biashara zao haziendi. Wengine Mungu anahitaji biashara, hawana mitaji. Wengine Mungu anahitaji maisha yao, afya zao Mungu wa majeshi zimekuwa ni dhaifu. Yote hayo ni mahitaji, tunayaleta mikononi mwako, tunayainua kwa jina la Yesu Kristo, tunayainua kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao Mungu mwenye nguvu wanahitaji kazi, tunawaombea kwa jina la Yesu. Neema yako Mungu ikasimame juu yao, ukawape kibali kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye Mungu mwenye nguvu unaweza, Mungu wa majeshi, kufungua milango, kufungua milango, hata ile milango iliyofungwa wewe unaweza kuifungua. Usiku wa leo tunaifungua milango iliyofungwa, milango ya kazi. Wako vijana mahali hapa, yamkini wamesoma, lakini Mungu haona kazi. Lipa kasata. Mungu nawainua mikononi mwako, tunawaleta kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu kafungue milango ya kazi, wewe Mungu kafungue milango kwa jina la Yesu. Tunawaleta mikononi mwako Mungu, tunawaleta mikononi mwako Mungu, tunawaleta mikononi mwako Mungu. Kawape kibali popote ambapo Mungu amekosa kibali, kwa jina la Yesu. Wakutanishe na watu kwa jina la Yesu, wakutanishe kwa jina la Yesu Kristo. Ukae watetezi wao, ukae watetezi wao kwa jina la Yesu. Kile kibali kilichoondolewa tunakirejesha kwa jina la Yesu Kristo, tunakirejesha kwa jina la Yesu. Kile kibali kilichoondolewa tunakirejesha usiku wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wengine ambao wanafanya biashara mbalimbali, wanajishughulisha kazi mbalimbali, lakini Mungu mambo hayaendi, wamekosa wateja, kwa jina la Yesu. Usiku wa leo tunaombea, tunaombea kwa jina la Yesu. Tunaomba kibali cha kimungu, kibali cha kimungu, kibali cha kimungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Favor, favor, kibali cha Mungu, kibali cha Mungu. Rika sata. Mungu mtakatifu, yuko mtu anaitwa Esther, ulimpa kibali mbele ya mfalme kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, akawa ni mkombozi wa kabila lake kwa jina la Yesu. Iko baba, yuko binti, yuko kijana anahitaji kibali chako ili familia yake ikavuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba kibali chako Mungu, tunaomba kibali chako Mungu. We are looking for a favor. We are looking for a favor. Lipa kasata, neema ya Mungu, kibali cha kimungu, grace of God, kibali chako Mungu, kibali chako Mungu, kibali chako Mungu. Bila kibali chako hatuwezi, bila kibali chako hatuwezi. Wako watu dunia hii Mungu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanatumia mizizi mbalimbali, wanazo ilizi zao. Sisi Mungu wa majeshi tunakutaja wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunahitaji kibali chako. Fungua milango kwa wale wanaofanya biashara, fungua milango kwa wale wanaofanya kazi mbalimbali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi za mikono yetu umesema zibariki, umesema watubariki kwa jina la Yesu. Fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu. Kila kibali kilichoondolewa, kila kibali kilichoondolewa, Mungu nakirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tufanikishe, wafanikiwe vijana, tufanikishe vijana wanaofanya kazi za mikono, wafanikishe wanaofanya biashara, wafanikishe wanaotamani kukua kibiashara, wakuze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine Mungu anahitaji fedha mbalimbali ili wafanye mambo mengi makubwa, kwa jina la Yesu. Fungua milango ya fedha, fungua madirisha ya fedha, wape kibali kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa faida, wewe ni Mungu wa faida, wewe ni Mungu wa faida, kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kibali, fungua kibali, kibali cha kimungu, kibali cha kimungu. Tunaomba kibali chako Mungu mtakatifu, tunaomba kibali chako Mungu wa majeshi. Tunajua Mungu mwenye nguvu yuko yule alaye shetani, kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuharibu. Usiku wa leo yule shetani alaye tunampinga kwa jina la Yesu, tunampinga kwa jina la Yesu, tunapinga nguvu za giza, tunapinga roho ya shetani, tunapinga vizuizi mbalimbali havina mamlaka kwa jina la Yesu, tunaviharibu kwa jina la Yesu, tunaving'oa kwa jina la Yesu, tunaviteketeza kwa jina la Yesu. Tunaomba kibali chako Mungu mtakatifu. Mungu nakushukuru, Mungu nasema asante, asante Mungu mwenye nguvu, hata kwa ajili Mungu wa majeshi ya watu wote, vijana wote, Mungu mwenye nguvu, yako mahitaji mbalimbali Mungu mtakatifu, Mungu tunaleta mikononi mwako. Wako wengine Mungu mwenye nguvu wanahitaji Mungu afya njema, wanahitaji afya njema, tunawaombea usiku wa leo, tunawaleta mikononi mwako Mungu. Yamkini Mungu mtakatifu wamekuwa wakitumia dawa siku zote, bado magonjwa hawajapona. Mungu mwenye nguvu, ni mzigo aliokuwa nao wameubeba siku nyingi. Mungu watamani kuponywa. Baba, tunawaleta mikononi mwako. Wewe ni Mungu unayeponya magonjwa yote, wewe ni Mungu unayeponya magonjwa yote, kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tunakemea na kuharibu kila ugonjwa ulioshindikana, kila magonjwa yaliyoshindikana, yale magonjwa ambayo yamekamata watu, yamewashikilia watu, kwa jina la Yesu. Madaktari wamesema haponi. Usiku wa leo tunatamka uponyaji, tunatamka uponyaji, tunatamka uponyaji, tunatamka uponyaji. Tunaituma neno kwa jina la Yesu likaleta uponyaji, likaponye watu, likaponye watu kwa jina la Yesu. Wako ambao yamkini na usiku wa leo wamelala, wamelala na magonjwa yanawatesa, magonjwa yanawasumbua, tunawaombea kwa jina la Yesu. Pepo la magonjwa likaachie maisha ya watu kwa jina la Yesu, likaachie maisha ya watu kwa jina la Yesu, likaachie kwa jina la Yesu. Vijana wanaoteseka na magonjwa, Mbalimbali yasiyopona, wakawe wazima kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka uponyaji kwa ajili yao, tunaituma neno likawaponye, likaleta uponyaji. Neno lako Mungu ni upanga unaokata kuwili, unaweza kutenganisha mafuta na nira mbalimbali za giza. Usiku wa leo tunalituma neno likaponya maisha ya watu, likainue maisha ya watu kwa jina la Yesu. Wote wenye udhaifu waliolala usiku wa leo wakiwa wanateseka na magonjwa mbalimbali na watesa, tunawaombea kwa jina la Yesu. Neema yako ikawaguse, nguvu zako zikawaguse, uwepo wako ukawaguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba hata amani majumbani kwa jina la Yesu. Wale wote wako majumbani hakuna amani, tunaomba amani katawale usiku wa leo. Tunaomba amani katawale usiku wa leo. Tunaomba amani katawale kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mateso, roho za majuto, maumivu, Mungu umesema kwenye neno lako kwa Mungu wa majeshi, Mungu mtakatifu, Mungu wa majeshi, wewe Mungu mtakatifu utarejesha faraja. Mungu mwenye nguvu, wakati ambao Mungu wa majeshi watoto wako hakuna tumaini, utarejesha tumaini. Mungu mwenye nguvu, tunaomba tumaini kwa watu wako, tunaomba tumaini kwa watu wako, faraja kwa watu wako, gusa maisha yao, ponya maisha yao, ganga mioyo yao kwa jina la Yesu. Wote wenye mateso, wote wenye huzuni, wote wasiokuwa na furaha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, karejeshe furaha, karejeshe furaha kwa jina la Yesu. Yako maisha ya watu yana furaha, maisha yana huzuni, yana maswali magumu yanayokosa majibu, wanatamani walete majibu siku ya leo. Mungu mtakatifu, wewe usiochelewa, unajibu kwa wakati. Usiku wa leo Mungu, yakawe ni majira yako ya kuajilia kwao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, kama vijana pia, Mungu mwenye nguvu, tunaenda kuomba pia kwa habari ya mahusiano kwa jina la Yesu Kristo. Tunaileta ili eneo la mahusiano ya ndoa. Mungu mtakatifu, tunatamani Mungu wa majeshi, kama vijana Mungu, tukapate waume wema, wake wema kutoka kwako. Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu ambaye sio dhalimu. Mungu, na wewe kutupatia. Usiku wa leo tunaleta mahitaji yetu mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji Mungu mwenye nguvu, ni mahitaji ya mioyo yetu Mungu mtakatifu, tukawa na familia bora zenye utumishi mwema kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaileta hitaji hili mikononi mwako Mungu wa majeshi. Tunatamani Mungu wa majeshi, tupatie wake wema, tupatie waume wema, tupatie familia bora kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Uko utumishi unapotea kwa sababu ya familia ambazo Mungu hazijakaa vizuri na wewe. Mungu mtakatifu, wewe unatufahamu vizuri Mungu, unayajua maisha yetu, unazijua huduma zetu, unatufahamu vizuri Mungu, hatuwezi kujificha kwako kwa lolote lile. Mungu mtakatifu, tunakuomba Mungu wa majeshi, tupatie familia bora, tupatie wake bora, tupatie waume bora kwa jina la Yesu. Mabinti wapatie waume bora kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika wakati kama huu Mungu, viko vizuizi mbalimbali, viko roho mbalimbali za vishawishi kwa ajili ya kututoa kwenye eneo lako, kututoa kwenye njia zako, kwa jina la Yesu. Kila macho ya giza, vishawishi vya kipepo tunazipiga kwa jina la Yesu, tunazikataa kwa jina la Yesu, tunazikataa kwa jina la Yesu. Kuona kibinadamu tunakataa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Vizuizi mbalimbali mbele yetu, vikwazo mbalimbali mbele yetu, tunavikataa kwa jina la Yesu. Roho za giza kwa jina la Yesu, za kipepo, hila za adui shetani, mitego yake yote anaitega ili kutuangusha, Mungu haina mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba neema yako tusaidie, neema yako ikatuhifadhi, nguvu zako zikatuguse, uwepo wako ukatufunike kwa utakatifu wote, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, tunawainua vijana wote kanisa hili Baba wangu, tunaileta mikononi mwako Mungu. Kama vijana, Mungu mtakatifu, tunatamani Mungu tuenende kwa utakatifu wote, tuwezeshe Mungu tukawe na ndoa njema yenye ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu usaidie, tuwezeshe Mungu mwenye nguvu, tuwezeshe Mungu wa majeshi, tuwezeshe Mungu mtakatifu, neema yako ikatufunike kwa utakatifu kwa jina la Yesu. Ziko roho zao za dhambi tunazikataa, roho za dhambi roho za dhambi tunazikataa kwa jina la Yesu. Roho za uasherati, roho za uzinzi makanisani tunazipiga kwa jina la Yesu, tunazipiga kwa jina la Yesu. Hasa mamlaka, hasa mamlaka kwa vijana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu, tunatamani Mungu tukuone wewe. Ni Mungu wa majeshi ambaye upo.
Mfalme, tupe macho Adonai, tupe macho Bwana, tupe macho mfalme mwema, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, mwambie Bwana akupe macho, akupe macho ya rohoni, akupe macho ya rohoni, ili uone sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba Bwana, muite Bwana akupe macho katika jina la Yesu. Wakati mwingine inahitaji macho ya rohoni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akupe macho, akupe macho, akupe macho, akupe macho katika jina la Yesu. Tupe macho, e Mungu wetu, tupe macho tuone, tuone yaliyoko sirini katika jina la Yesu aliye hai. Swala la mahusiano linahitaji macho ya rohoni, linahitaji macho ya rohoni, linahitaji macho ya rohoni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Halihitaji utaalamu wa akili, linahitaji Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya! Mwambie Bwana, mwambie Bwana, usiogope, mwambie. Daudi anasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, hajawahi ona mwenye haki ameachwa. Anafanya utafiti na anapata majibu, maana Alikuwa ni kijana ambaye hajaoa, baadaye akawa ni kijana ambaye ameoa. Sasa anasema hajawahi ona mwenye haki ameachwa. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu katika jina la Yesu, asikupite, asiwapite na wengine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yawezekana wengine wametamkiwa kwamba wewe hapana, wewe hapana, wewe hapana, lakini nataka nikwambie iko neema, iko neema, iko neema, iko neema tena. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu anakuambia liko tumaini tena kwa mti uliokatwa kuchipuka tena, liko tumaini. Endelea kumuita Bwana katika jina la Yesu. Asante mwaminifu, katika jina la
Baba, tunakushukuru. Asante Mungu kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa kuwa Mungu atufahamu vizuri. Unayajua maisha yetu, unaijua mioyo yetu, hatuwezi kudanganya kwa lolote. Unayajua mahitaji yetu pia Mungu mtakatifu, na unajua Mungu wa majeshi kipi tunahitaji. Unazijua huduma zetu, unaujua utumishi wetu. Wewe ni Mungu ambaye huwezi kutupatia vibaya vikatuumiza. Tunakushukuru Mungu wa majeshi. Asante kwa ajili ya binti, asante kwa ajili ya kijana ambaye Mungu wa majeshi ameomba kutokana na haja ya moyo wake. Mungu nakushukuru kwa kuwa Baba tunaamini Mungu mwenye nguvu, wewe unajua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni shauku yetu Mungu, ujana wetu Mungu, tukaenende katika utakatifu. Ni shauku yetu Mungu, ujana wetu tukaenende katika utakatifu. Mungu nakushukuru kwa kuwa Baba mwema upo na sisi, Jehova Shama, huwezi kutuacha kutupungukia. Kwa neema yako Mungu upo nasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru Baba, tunasema asante. Asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kuwa Mungu hata sasa Mungu umefanya, umefanya kwa ajili ya kanisa, umefanya kwa ajili ya maisha yetu, umefanya kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi, umefanya hata kwenye mahusiano yetu. Mungu umefanya kwa jina la Yesu Kristo. Tuna ushuhuda kwenye maisha yetu, tunakushukuru. Niguse, niguse, kinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse Baba, kinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,